Msifu Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe mambo matano ya kuzingatia wakati wa mfungo. Haya yatakusaidia wewe kuwa na mfungo ambao una matokeo. Amen. Kitu cha kwanza, hakikisha unalisha roho yako chakula. Okay. Moja ya aina ya chakula ni matendo mema. Unaweza ukasaidia watu wenye uhitaji kwa sababu kuna siauli chakula unakula jioni, so unaweza ukasaidia watu wengine. Badala ya kula kile chakula ambacho ungekula wewe ujala, unawapatia watu wengine. Usije ukafunga ili kupunguza budget, my friend. Lakini chakula kingine cha roho ni maombi, neno la Mungu, sadaka, mahubiri, kusoma vitabu. Itakusaidia sana vya kiroho. Lakini pia namba 2, hakikisha hauupi mwili chakula. Hii ni pointi ya msingi. Ukifunga ndugu yangu, unajua mwili una vyakula vyake. Ukiachana na chakula hiki kinachoonekana, mwili una vyakula vingine. Kwa hiyo nikakusomee. Yaani ukitaka kuuboost mwili kuna vitu vyake. Ukisoma Wagalatia 5 kuanzia 19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Kule juu nimekwambia moja ya chakula cha roho ni matendo mema, si ndio? Maana yake chakula cha mwili ni matendo mabaya. Hapa ndo utakutana na uasherati wanataja, uchafu inatajwa hapa, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, ulevi, husuda, ulafi. Tumeelewana mpaka hapo? Kuna watu mnalewa mpaka kwenye mfungo. So lazima ulafi na yenyewe, maana yake usije ukafunga usije ukafungua ile jioni ndugu yangu unafidishia chakula cha tangu asubuhi. Hatufanyi hivyo. Sawa? Utakuwa tu unacheza. Au kuna wengine usiku anafungua ile saa 12, anakula saa 12, anakula saa 2 na saa 4. Wewe una tofauti na mtu ambaye hajafunga. Si umegeuza tu masaa, usiku imekuwa mchana. Kwa sababu ungeweza kula hivyo asubuhi saa 12, ungekula saa 4 na ungekula saa 6. Na ungelala tu vizuri. Umenielewa eh? Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini. Kuna mwingine anafungua saa 12, anakula saa 6, anakula na saa 10. Yaani wewe una tofauti na aliyekula mchana usiku akalala bila kula. Kwa sababu kama umefungua saa 12, saa 12 ya asubuhi, saa 6 ya mchana, si ndio? Saa 10 jioni. Kwani unashindwa kulala na amani kabisa? Kuna watu ndo wanakula hivyo. Sasa wewe umegeuza yale masaa ya mchana umeyapeleka tu usiku. Umenielewa? Ndio maana hapa inatajwa ulafi. Usile kufidishia. Sawa, acha uadui. Kama una adui na mtu, ndio maana watu nawaambia watu, make sure umesolve hiyo kesi. Kwa sababu ili uende mbele za Mungu si unaanza na toba. Sasa unatubu vipi wakati hujasamehe? Bado una uadui na watu. Tumeelewana mpaka hapo? Ya ufisadi, uchafu, ibada ya sanamu, wale mnaotambika. Au upo kwenye mfungo lakini kanisani uendi, yani unapenda kazi kuliko kanisa. Ibada ya sanamu ndio hivyo vitu, kazi unayofanya, mtoto wako, umenielewa eh? Mpenzi wako, kisha watanguliza kuliko Mungu, zishakuwa ibada hizo za sanamu. Amen. So hakikisha usiupe mwili chakula. Kuna watu yani wakati umefunga unakaa asubuhi hadi jioni angalia litamthilia humo ndani wanapigana kisi, sijui wanafanya nini, vitu vya ajabu. Usifanye hivyo. Amen. Ya, usiangalie hizo movie ndugu yangu, utatumia nguvu sana kwenye mfungo. Umenielewa eh? Si unanielewa mpaka hapo? Yaani maana yake ni kwamba utafunga ile saa 12 kufika unawaza itafika saa ngapi? Kwa sababu mwili una nguvu. Kwa hiyo mwili ukishapata nguvu umeulisha chakula chake hicho cha mamuvi hayo ya duniani, huwezi kuwa na nguvu za kufunga. Msifikiri kufunga, unaweza ukawa bonge kilo 120 na ukashindwa kufunga. Umenielewa? Kwa sababu sio nguvu za mwili. Unaweza ukawa bouncer, unapiga gym sana, umejazia na ukashindwa kufunga. Hatutumii nguvu za mwili, tunatumia nguvu za roho. Maana yake mwili unyime chakula ambavyo nimetaja, roho uipe chakula ambazo nimetaja. Kama roho haili chakula, my friend, itakuwa inafika saa 7 unaona kama vile saa 10. Okay? Namba 3, andika ndoto. Ni vizuri kuwa na daftari la ndoto. Ayubu 33:14, 15. Kuna wakati Mungu anazungumza kupitia ndoto, kuwa makini. Kama unataka kuisikia sauti ya Mungu, Ndoto ni moja ya njia anayoitumia kusema na watu. Namba 4 ni jiepushe na dhambi. Sawa? Ya, jiepushe na dhambi. Inabidi tu ichukie. Why? Because dhambi inawekaga ukuta. Wakati ambao tunategemea uwe very sensitive umsikie Mungu vizuri, ukiwa unaishi kwenye dhambi, ile dhambi tena inaondoa ile sensitivity. Mungu humsikii tena. Kwa sababu kinachotokea kwenye mfungo ni kwamba roho yako inaweza kumsikia Mungu, inakuwa sensitive. Kama kuna tukio baya una sense. Kama ulikuwa huwezi kuomba unaanza kuomba. Umenielewa mpaka hapo eh? Kama neno la Mungu ulikuwa unalisoma tu kama karatasi, ukisoma unahisi nguvu fulani. That means you are very sensitive. Ndio maana kuna watu wakiwa wamefunga wanaomba vizuri, wakifungulia hawawezi. Wakiwa wamefunga hamna mashambulizi, wakifungulia wewe maana yake unafunga hufikii level ya juu kabisa. Ingia kwenye mfungo hata wa siku nyingi zaidi, au funga mara kwa mara. Amen. Na mwisho, usitake watu wajue umefunga. Hiyo tabia tulikuwa nazo enzi hizo. Kwa hiyo kamdomo utahakikisha kakipauka kamdomo, unahakikisha uweki mafuta wala nini ili uonekane. Jitahidi usikae kae kama vile mgomvi. Umefunga basi ndio uongei hata na watu. Usijionyeshe, sawa? Jitahidi sana kutojionyesha kwamba umefunga. So hivi ni vitu, hii unaweza ukasoma ile Mathayo 6:18. Ngoja nikusomee tu mpendwa, kwa sababu sio kila mtu watu kisema akasome anasoma. Inasema kwenye 18, Mathayo 6:18. Sawa? Tuanzie 17. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Kumbe hapa tunapewa kwanza, utapewa thawabu, ndo maana yake kujaza. Kumbe tunaambiwa nini? Tunaambiwa kumbe kuna thawabu pia kwenye mfungo. Lakini sasa tuna ile thawabu ya Mungu ili tuipate, lazima tuhakikishe hatujaipata duniani. Niliwahi kufundisha nikawaambia, chochote unachokifanya hakikisha kwamba hupati thawabu kwa wanadamu. Ndio maana hupaswi kupenda sana sifa. Umenielewa? Yes. Upate sana, usipende sana sifa. Na ukisifuka ipokee ile sifa kama yako wakati umefanya kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake tayari thawabu yako umeipata duniani. Mbinguni haitakuwepo. Ndio maana lazima tuwe makini sana. Umenielewa eh? So usijionyeshe kwa watu kwamba umefunga, na hii kwa sababu hiyo sio nzuri. Okay? Niwatakie siku njema sana sana sana. Endelea kutufuatilia YouTube Frank Bwenge na Biblia Times. Have a nice day.